Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kati ya Simba na Yanga ni timu ipi jemedali unaipa asilimia kubwa msimu huu? Nafikiri kwenye kuipa asilimia kubwa kwa maana ya nafikiri ya sio nani sana, yes, yeah.
Kufanyaje sasa? Hatushajibu swala la kutabiri, sio zote zote zina. Kwa mfano kwenye ligi ya ndani hapa miaka miwili Yanga has been great compared to Simba, ingawa kwenye mashindano ya kimataifa Simba amefika nafasi kubwa nzuri, kwa sababu anacheza mashindano magumu na afika mpaka robo finali, na Yanga kufika kwake nusu finali pia ameonyesha maturity.
Sawa sawa.
Kwa bado Yanga wana kikosi kizuri, Simba wana kikosi kizuri. Kwangu mimi ukiniuliza ni 50 kwa 50.
Sawa sawa. Willy it's Willy anauliza unasimamia wachezaji wangapi na akina nani katika ligi?
Ah, that is personal.
Personal, okay. Sawa. Haya, na mwingine hapa maswali mengi ni yanafanana.
Huyu jamaa fact keeper ana followers wangapi?
Sabini na ngapi?
Hey, imefika laki?
Tyler Montana anauliza ishu ya Moses iko vipi? Nafikiri
Ndio hii tumetoka kuizungumza,
Ana post nzuri.
tumeizungumzia ya
yani wala hakuna ugomvi kati ya Moses na mwalimu, isipokuwa tu yani, kwani shida gani? Mechi moja tu ambao ndio hamjamuona, mechi moja si basi, walau tupishe basi ziende mechi nne, tuseme mbona Phiri acheze za kimashindano mechi moja. Sasa what if leo Phiri akicheza alafu akakosea, inakuwaje?
Huyu itakuwa na meneja yake Bongo sasa hivi.
Mnarudi kusema mwalimu alikuwa sahihi?
Eti Mluguru atakuwa kuna meneja yake Bongo hapo mwandishi.
Sawa sawa. Okay. Ashrafu Abdalla anauliza hili swala la rais wa heshima na mwekezaji kuwa na kawaida Twitter kutweet kianza sasa, hii ni kwa ujumla unalizungumziaje ukichukua tweet labda ya leo na tweet nyingine ambazo amekuwa akitweet,
Na ndo amezungumza swala la watoto, swala la Ally Kamwe na nani anaitwa
Yeah, yaani niko.
wewe kama mchambuzi unalizungumziaje kwenye afya ya soka letu?
na bwana yake.
Ni huruka, unajua eh? Sisi binadamu kwanza, Mohamed unajua nafasi zake, CEO makampuni ya Mohamed Enterprise Tanzania Limited, lakini tajiri namba moja kijana sio Afrika, amekuwa mbunge, rais wa heshima, yani tajiri, one of the biggest matajiri kwenye nchi yetu.
Kwa nini swala la bwana yake
Ameajiri zaidi ya watu 30,000 moja kwenye viwanda vyake au si makampuni, sio? Lakini unajua hii ndio huruka yake Mohamed. Tumemuona anacheza cheza kwenye ma TikTok sijui nini. Kwa hiyo hii ndio huruka yake. Sasa hii ni yeye personally, na sisi inabidi tumkumbushe kwamba yeye ni kiongozi, hapaswi kufanya namna hii. Yani ndio nilikuwa nimesema mwanzo, imagine mwekezaji mwenye asilimia 49, rais wa heshima, anaenda kulalamika eti kwa washabiki, anasema jamani, nakulalamikieni mashabiki, mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa Simba wameninyima tiketi ya VVIP kwa ajili ya mwanangu. Come on Mohamed, eh? Kweli
Bodi bana.
Haya.
Eh bana, samehe.
Sam Lupaso anauliza Yanga pale mbele kwenye forward line bado kuna changamoto sana, vipi unawashauri wafanye nini ili kupata magoli zaidi msimu huu?
Ona
Unawashauri wafanye nini ili wapate magoli zaidi msimu huu Yanga pale mbele, kwa huyu, kwa namna yeye ambavyo anaona Sam Lupaso anasema Yanga pale mbele kwenye forward line bado kuna changamoto sana, vipi unawashauri wafanye nini ili kupata magoli zaidi msimu huu?
nani hao? No, wanaweza kufunga magoli mengi zaidi msimu huu kulinganisha na msimu uliopita, kwa sababu pia hawana kinara. Mtu wote anaweza kufunga, sio? Unajua mwaka jana Simba wamefunga magoli mengi kuliko ni Yanga. Lakini unajua mpaka kabla Saido hajafunga zile goli tano za Polisi, karibia watu wote walikuwa wanafanana magoli, huyo ana 10, huyo ana 9, huyo ana mangapi, huyo 12, lakini ndio walikuwa wamefunga magoli mengi bado. Na wakati huo nani Mayele alikuwa ameongoza. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa wachezaji kadha kadha kufunga magoli, Musonda anaweza kufunga, tumeona jana Mzize anaweza kufunga, Aziz Ki anaweza kufunga, maybe Ngushi, ukiachana kasoro za jana anaweza kufunga. Ukiwa na watu wengi wanaweza kukupa goli 10 10 10 10, inaweza ikakusaidia zaidi kuliko ni kubaki na kinara mmoja. Simba mara nyingi wamekuwa na mtu ambaye wamekuwa na watu ambao wanafunga wengi kiasi kwamba unaweza kuwa na magoli mengi. Moses goli 12, Sweet Boko goli 10, Boko goli 10, Sweet. Kuna wakati fulani Simba Boko aliongoza akafuata Kagere akafuata Mugabe. You see? Wote goli 10 na 10 na 10 na. Kwa hiyo ukiwa na watu wengi wanaweza kufunga, that's great. Ingawa pia unaweza ukawa na kinara, mtu anaweza kufungia goli 20, 25 pia na kusaidia zaidi. Lakini watu wasidharau kwamba eti kwa sababu Mayele ameondoka, lakini hatujamuona striker mpya pia, hatuwezi kusema kwamba eti hakutakuwa na kinara. No, wakiwa na uwezo watu wengi wanaweza kukuofa magoli makumi kumi labda.
Mzize ameonyesha pia na uwezo mzuri wa kufunga. Oh, it's better.
Officially Rais anasema so far Yanga amecheza mechi mbili hadi sasa. Unamwona wapi Gamondi kuifanya Yanga kutetea mataji yake yote kama msimu uliopita?
He's a good coach unajua, eh? Alafu sio coach mdogo, hajaanza kufundisha Yanga, amefundisha timu nyingi Afrika, na kwa sababu ya viongozi pia wa Afrika, ndio ushindi hautoki tu kwa kocha na wachezaji, pia wa viongozi wana experience nao, wamefika finali, they know tumefanyaje msimu uliopita. Unajua experience cuts across, inaenda mbali, inaenda mpaka hata kwa wabeba mpira, inaenda kwa viongozi wadogo wadogo, inaenda kwa viongozi wakubwa, inaenda kwa benchi la ufundi. Sasa benchi la ufundi limeondoka, lakini huyu ni ana experience pia, amewahi kufika mbali na timu kwa mpira wa Afrika anaujua. Kwa hiyo bado Gamondi mimi nadhani anaweza kufika mbali. Na mtu nilikuwa nataka kuongeza pale tunasema Yanga sio hawafungi magoli mengi. Unajua kwenye pre-season Yanga wamefunga goli 10, unajua. Na unaweza kusema wamefunga timu ndogo, sio kila timu ndogo unaweza kuifunga goli 10. You need to have watu wanaoweza kufunga ndio wafunge goli 10. Kwa sababu mimi nimecheza mpira najua. Kwa hiyo hiyo ni ishara nzuri kwamba tunaweza kufunga goli 10. Maana yake hizo ukizichukua ukiziweka kwenye competence nzuri unaweza kupata goli 4, unaweza kupata goli 5. Kwa hiyo that's great.
Ah, shukran sana. Na mwingine anaitwa Naimu AJ anauliza tupe big picture about leo Simba na Singida Fountain in general.
Na ishasema ni game nzuri, lakini hivyo tu itakosa upinzani kidogo, kuna vitu vitapungua kwa sababu Kiombo hayupo, nani hayupo yule ambao Joash ambao wamewasajili kwa ajili hiyo, lakini tunajua kuna Beno atapambana.
Okay.
All in all Simba is better than Singida. Kwa kwangu mimi nawapa nafasi Simba kushinda kulikoni Singida.
Unaona mechi kama ya leo.
Hata margin isiwe kubwa au difference isiwe kubwa, hata ikiwa 2-1, 1-0, 2-0, lakini Simba they gonna win kwangu mimi, kwa maoni yangu, kwa sababu ya vigezo.
Unaona kabisa ametoka akaona Yanga. Kwa sometimes tunaombesha tu kwa yani kwa mujibu wa watu.
Singida wanaingia kama underdog, Simba wanaingia kama giants kwenye mechi hii.
Unamwonaje Katolani hapo kwenye kikosi cha Simba? Tolani anafanyaje mpaka kikosi cha mwisho acheze ile? Sasa maneno alikati anaumia kwenye namba 3 sana kwenye mstari.
Okay. Nini maoni yako? Huyu ni Captain Hage anauliza nini maoni yako juu ya namna ya kumtambua mfungaji bora wa mchezo?
Uongo.
Mfungaji bora, sorry. Nini maoni yako ya namna ya kumtambua mfungaji bora wa mchezo wa soka, golikipa bora na kiungo bora? Msingi wa swali hili ni imetokea matukio mengi ya namna hii ndani ya ligi na kuna utata.
Goalkeeper bora ni clean sheet, hakuna namna nyingine. Huo ndo that's best practice, hata wenzetu wanafanya hivyo.
Sawa.
Saves zinaongeza tu kwamba bwana hii imekuwaje, unajua eh? Na mfungaji bora ni kuscore. Mimi sio muumini wa kusema eti mwenye assist nyingi. It's not your job. Yani assist haiwezi kuwa sehemu ya goli. You can assist na goli lisifungwe. Unaelewa? Kwa hiyo au chances created haiwezi kuwa sehemu ya goli, si ndio? Yani mimi I believe on scoring. Kuscore ni kupitisha mpira katikati ya miamba miwili, nguzo mbili na mwamba mmoja. Mpira ukipita pale ukicross goal line, wewe umefunga. Umefunga kwa mdomo, umefunga kwa pua, umefunga kwa penalty, umefunga kwa nini? Na kufunga ni kufunga tu. Mimi si distinguish eti penalty sio goli. No, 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 no. Au penalty ni rahisi. Nani kasema penalty rahisi? Hakuna, sio kila mtu anaweza kufunga penalty. Sasa penalty na pressure kishenzi, mimi nimepiga penalties nyingi kwenye maisha yangu. Unaona eh? Siku ukikutana na katibu mkuu wa TFF muulize bana yule vipi? Ananijua mimi tangu tukikutana UMISETA, napiga penalty tangu huko mpaka tunakwenda timu za taifa za vijana, mpaka tunacheza ligi kuu, anajua kwamba mimi naweza kupiga penalties.